Bwana, kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata muda sio mrefu, nimepewa list kama majina manne hivi kutoka kwenye klabu ya Simba ambao wanahitajika na klabu ya Young Africans. Na miongoni mwa hao majina manne ambao nimepewa, kuna mmoja wao ndio ambaye wamemwekea nguvu kubwa sana. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanahitaji sana ni kiungo wa Simba Deborah Mavambo Fernandes, lakini pia yupo Elie Mpanzu, lakini pia yupo Che Malone Fondoh ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala. Ni mchezaji ambaye pia anawindwa na klabu ya Young Africans kati ya yale majina ambayo nimetumiwa. Lakini kwenye hao majina yote ambayo nimetumiwa ni mchezaji mmoja tu ambaye Simba wameweka nguvu kubwa zaidi na mchezaji huyo ni Mohamed Hussein ambaye mkataba wake pia unaisha mwishoni mwa msimu huu. Sasa kuna uwezekano mkubwa, ina maana mwishoni mwa msimu huu Mohamed Hussein Tshabalala na Che Malone Fondoh akaenda kujiunga na klabu ya Simba, ingawa pia anatajwa Deborah Mavambo Fernandes miongoni mwa nyota ambao ni wazuri sana, na Yanga nasikia hata before hajajiunga na klabu ya Simba walikuwa pia wanamhitaji. Mwingine ni Elie Mpanzu, lakini kwa Elie Mpanzu naamini ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana kwa sababu Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye amejiunga na Simba mwishoni mwa msimu uliopita, lakini ameanza kucheza dirisha dogo, maanake bado mkataba wake ni mrefu na klabu ya Simba, ingawa chochote kinawezekana. By the way, unajua inapokuja swala la uhamisho wa mchezaji kila mtu huwa anakuwa na mtu anakuwa na interest zake. Sasa inawezekana Yanga akaweka pesa nzuri ambayo inaweza kwenda kumngoa Elie Mpanzu pale kwenye kosti ya Simba, inawezekana. Unajua pesa ndio kitu ambacho kinaweza, yani ukiwa na pesa unaweza kubadili kitu chochote kile, yani unaweza kufanya mabadiliko yoyote yale ambayo unahitaji. Manake Yanga kama watakuwa na pesa nzuri kweli wanaweza kumpata Elie Mpanzu bila kujali kwamba Simba wanamhitaji kwa namna gani, Simba wanamhitaji kwa namna gani. Lakini mmoja wa wachezaji ambao pia ni wazuri, hata kama Yanga watafanikiwa kumpata, na mimi atakuwa amenasa mchezaji mzuri sana. So kwa Elie Mpanzu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza pengine kisiwezekana hata kama nimetumiwa jina lake, lakini tumweke kwanza pembeni. Twende kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Na mpaka sasa hakuna mazungumzo yoyote ambayo yamefanyika na klabu ya Simba ya kusaini mkataba mpya. Mwanzoni walimpa ofa ya mkataba mpya, lakini yeye pia aliwapa mapendekezo yake ya vitu ambavyo anavihitaji, na Simba walionekana kama hawapo tayari kumpatia, na ndio maana waliamua kwenda kumchukua Valentine Ouma kuja kuchukua nafasi yake. Na ukumbuke walitaka kumuongeza mkataba msimu uliopita, yani ndo wakati ambao walitaka kumuongeza mkataba wa miaka miwili, lakini baada ya kumwekea ofa mezani ambao Simba wanaamini kwamba inamtosha, akakataa kusaini, ikabidi wakatafute tena mlinzi mwingine wa kushoto. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kutafuta mlinzi mwingine wa kushoto pengine ni hiyo ni ishara kwamba wamegundua kwamba hawezi kubaki na Mohamed Hussein mwishoni mwa msimu huu na ataondoka. Na ukiangalia pia mwishoni mwa msimu mkataba wake unaisha. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Yanga akampata, na moja ya vitu ambavyo Yanga wanavihitaji ni pamoja na kuboresha timu yao kwenye baadhi ya maeneo na kuitengeneza kuwa imara zaidi. Ina maana kumpata Mohamed Hussein ni kitu ambacho kinawezekana kama ataweka pesa nzuri, kwa sababu pia atakuwa mchezaji huru, na unajua wachezaji wetu wanavyokuwa wakiwa wachezaji huru sometimes ni rahisi sana kuwashawishi. Sasa kwa Mohamed Hussein kwake, kwa sababu atakuwa mchezaji huru ni fursa, kwa sababu atapata pesa nyingi, lakini pia itatengeneza mazingira mazuri yeye kwake kuwa na utulivu zaidi, kwa maana hata kama ataamua kubaki Simba atabaki Simba kwa pesa nyingi, lakini pia kama ataamua kuondoka Simba kwenda labda Yanga au timu nyingine yoyote, manake pia ataondoka kwa pesa nyingi, na maana maamuzi yanakuwa ni yake. Kuhusiana na pesa ya usajili, manake inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yake, so hakuna mgawanyo wowote. Kama ni kugawana, atagawana na wakala wake tu, lakini kwenye klabu hakuna timu yoyote ile ambayo atagawana nayo. Sasa kwa Young Africans, Mohamed Hussein anaweza kucheza au hawezi kwenda kucheza. Ukiangalia kikosi cha Yanga kina mabeki watatu kwa upande wa kushoto. Yupo Chadrack Boka, yupo Kibwana Shomari ana uwezo wa kucheza huo upande, lakini pia yupo Nickson Kibabage. Hao wote ni wachezaji wazuri, lakini kwenye ubora wa hao wachezaji hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa na ubora sawa na Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala bado anabakia kuwa beki bora zaidi kuliko hao wengine wote, lakini anazidiwa kasi na Chadrack Boka.
Manake kasi ndio kitu pekee ambacho anazidiwa na Boka, lakini kuja kwenye uwezo uwanjani ni watu ambao wana uwezo wa kumatch. Lakini Mohamed Hussein kwangu nitamprefer zaidi kwa sababu kwanza Mohamed Hussein amedumu kwenye ubora kwa muda mrefu tangu 2013 mpaka leo tunazungumza zaidi ya miaka 10 yupo kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye habahatishi kile ambacho anakifanya, anakifanya kwa sababu ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. So far kwa kile ambacho amekifanya, mimi kwangu namrecognize kama miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wamepita kwenye klabu ya Simba, na Yanga kama atafanikiwa kupata saini yake, maana ni mchezaji ambaye atawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ni mmoja wa mafullback ya kushoto wenye ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye kama si Yanga anafanikiwa kumpata, manake moja kwa moja anaweza kwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Lakini pia Yanga wanahitaji quality ya aina ile, lakini pia yule ni local player, ni mchezaji ambaye hawatalipa gharama za uhamisho wake, si masuala ya kumlipia ile pesa ya ambao wanalipia wachezaji wa kigeni, hapana. Kwa wanampata akiwa mchezaji wa ndani na watalipa pesa nzuri tu, watamlipa pesa nzuri ambayo kwake naamini kwamba itamsaidia, itakuwa na itaweza kumshawishi, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Yanga wanavihitaji ni kupata beki mzuri kwa gharama kubwa. Na Mohamed Hussein ni miongoni mwa walinzi wazuri ambao wana uwezo wa kuwapata. Unajua siku hizi huwezi kupata mchezaji mkubwa kwa pesa ndogo. Ni lazima utumie pesa nyingi. Kwa hiyo ndicho ambacho Yanga wanakihitaji na ndio maana wameamua kuwekeza pia kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kuhusu Deborah Mavon Fernandez ni chaguo lingine la baadhi ya viongozi wa Simba ambao wameliweka mezani, lakini bado hawajamwekea maanani sana kwamba ndo option ya kwanza, no, ila tu wamemweka kwenye list kama miongoni mwa wachezaji ambao wanawatarget, kwa sababu kila wakiangalia kwenye eneo lao la kiungo pia linahitaji maboresho. Kwa hiyo wamemweka tu kwenye target, lakini chochote kinaweza kwenda kutokea. Tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea, lakini miongoni mwa wachezaji wazuri ambao kama pia Yanga itawapata watakuwa wataenda kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa leo. Naamini kwamba mambo mengine mengi utayapata hapa hapa.